Walokole walio walokole wanaenda kukanyaga mafuta, ni upumbavu. Hakuna miujiza ya mafuta wala ya maji. Ili ni kusaka tonge tu. Hakuna vitu vya mtu aliyeokoka halisi mwenye roho wa Mungu hawezi kamwe kukanyaga mafuta wala kusikiliza mafundisho namna ile. Hayakusaidii in any way. Uende mbinguni, uende duniani, unabaki tu kuwa mtumwa wa Kristo, kuwa half-caste. Kwa Mungu upo, kwa shetani upo, uko kila mahali tu. Unawakosesha watu. Mungu ameleta watu kwako, askofu, waambie watu kweli. Leo usemi kwa ajili ya kupata sadaka na vihela, iko jehanamu, inatisha. Mchungaji utatoa hesabu, askofu utatoa hesabu, wewe mtume unaodanganya watu utatoa hesabu. Mungu ameleta maelfu kwako, unashindwa kuwaambia maneno ya Mungu ya kwenda mbinguni. Kila siku nawaambia kanyaga mafuta, kula keki, sijui unoa mafuta, sijui unoa ni chumvi. Neno la Mungu aliko nina chumvi na mafuta na mafanikio. Ukisikia maredio hapa Dar es Salaam yote ni barikiwa, uinuliwa, fanya nini, mpaka hata imekuwa kero. Kila nayesimama tainuliwa, tabarikiwa. Mungu amenionyesha kuna vitu saba vina baraka hizo. Ukisikia mahubiri huwezi kusikiliza mara mbili, unafunga redio. Amen. Hali ni mbaya, na hao wachungaji wamedanganya watu kwa maelfu, watu wanawafuata. Ni mahubiri, lakini mahubiri yaliyogeuzwa ni ya baraka, ni ya faraja, ni ya matamanio, ni ya kuonekana utabarikiwa, utapona. Hayo mafundisho sio yenye uzima. Hayo mafundisho ndani mwake mule hamna uzima. Kwa hiyo ukikaa hapo ujue madhabahu hiyo itakupeleka motoni. Ni jukumu lako sasa, bado asubuhi, bado jua linawaka, basi giza kabla halijakukuta ni heri utoke, uame, utafute mafundisho yenye uzima. Biblia inazungumza juu ya wigi na mikorogo. Wachungaji hawayasemi kama hao wengine ambao hawasemi, na wa kiroho nao wakifika hapa wafanye nini? Nao wanaweza kuhubiri kwingine kote, lakini wakifika kwenye wigi hawazungumzi, kwenye mikorogo hawazungumzi. Yanaonekana ni makanisa ya Mungu, shalom, Bwana asifiwe, lakini wakifika hapa nao wanaficha kama wale wa dini wanavyo. Lakini Biblia iko wazi, lazima utafute mafundisho yenye uzima, hata kama yanakuumiza kiasi gani, hata kama yatasababisha kanisa lako ligawanyike kiasi gani. Wewe ulitumwa na Mungu, sio watu waliokutuma. Watu kama wanakukataa, Mungu bado anakuona wa thamani. Watu kama wakutaki, Mungu anakupenda. Na wewe ni mtumwa wa Mungu, ni aliyekutuma ni Mungu, sio watu. Watu hawakuandika barua kukuita. Amina. Hakuna mtu aliyeandika barua kuniomba mimi hapa. Na wewe unayesikiza, mchungaji mwenzangu, hakuna mtu aliyeandika barua, uko hapo kumwakilisha Mungu. Mungu ndio analeta watu hao kwako ili uwafundishe maneno ya Mungu yatoke kwa kuhani, watu wapone. Uponyaji unaozungumzwa ni wokovu. Acha mambo ya kupona magonjwa na vitu vingine. Ni mtu akiokoka ndio amepona. Amina. Kama hujaokoka hujapona, wewe ni mgonjwa. Kama hujaokoka wewe bado una shida kubwa sana. Kama bado una hasira, una wivu, ni mchawi, una ghadhabu, wewe hujapona bado. Kupona, mtu akiwa na malaria anakuwa dhaifu, anakuwa hawezi. Mtoto kadhalika akishikwa na ugonjwa anakuwa hawezi hata kula. Na kiroho hakuna tofauti yote. Ukiwa na malaria huwezi kuja hata kanisani. Utatoa visingizio huko ni mbali. Leo nimepata dharura, leo niko wapi? Unajua malaria imeanza. Ukiwa una matatizo ni vigumu sana kulisikia neno ukalielewa, kwa sababu ni mgonjwa. Wagonjwa wote hata kwenye kanisa wanakuwa ni watu wa sababu miaka yao, hawana bidii, hawana kiu tena na Mungu kwa sababu ya ugonjwa. Mtoto akiwa na anaumwa haoni maana ya kula. Hata mtu mzima ukiumwa, mayai unayaona hapo, unayaangalia tu kwa sababu huna ndani kule kiu imekata. Unaangalia kumtafuta bibi harusi, kuandaa makao kwa ajili ya bibi harusi. Atakuja kunyakua kanisa, atanyakua wale walio watakatifu, waliookoka, walioacha uasherati, walioacha ulevi, walioacha zinaa, walioacha magomvi katika ndoa, walioishi maisha ya utakatifu wakiwa sirini au wazi. Atakuja kunyakua wale walioacha makeup, walioacha mameshi, walioacha pantaleo, walioacha longi, walioacha masuruale. Mwanamume anavaa suruali ya kiume na mwanamke anavaa gauni la Au sketi ya kike, lakini mwanamke anayevaa suruali hataingia, mlango utafungwa. Mwanamke anayeweka wigi hataingia. Mwanaume au mwanamke anayejichubua hataingia. Wote ambao waendi katika mpango wa Mungu, mlango utafungwa. Tukishaokoka hakuna boyfriend katika wokovu. Hauwezi kusema ni boyfriend wangu, ni girlfriend wangu, tunataka kuoana. Mnazini. Unataka kuoana, hatuzini mpaka siku baada ya ndoa. Amen. Leo makanisani kumejaa watu, nataka kumuoa, kwa hiyo anaenda kwake kumtembelea kijana, anaenda kumpikia, njoo nione mapishi yako, mwisho analala naye. Hatufanyi biashara hizo. Baada ya kuokoka una remain single mpaka siku ya ndoa katika jina la Yesu. Ndiyo, kwa hiyo sasa Mungu atachukua wale wote ambao wamekaa katika usafi utakatifu mpaka dakika ya mwisho ya bwana harusi kurudi. Wale walio ndani ya wokovu mlango utafungwa. Waliotoka nje, walioenda kutafuta mawigi, waliokataa kweli, waliokimbia kweli wakaenda kwa manabii waongo kupaka mafuta, lango litafungwa, hakutakuwa nafasi ya toba wala kurudi. Waliomo ndani watakuwemo, Mungu atanyakua hao. Wale walioacha imani kwa sababu ya kipande cha mkate wataenda jehanamu ya moto. Mwenye masikio kwa tafuta kanisa ambalo linafundisha kweli kwamba kijana huwezi kujichubua. Leo tuna wanaume wanajichubua kabisa kabisa kabisa, wana bleach nywele zao, ngozi zao, wanavaa masuruali ya kama wanaiga mitindo ya kishetani. Mitindo mingi inatengenezwa kuzimu. Mungu atengenezi mitindo, mitindo mingi inatengenezwa kuzimu. Unavaa kanguo kana kubana wanaume kuvaa mpaka ulale kwenye kitanda, huku kamekuchonga, huku kimeperepeta, huko namna hiyo ndio unaonekana kijana wa kisasa. Wewe uwe kijana wa Yesu. Unapoenda kununua mavazi, chagua, usivae ma-t-shirt hayana mwelekeo na hangaika nayo. Tafuta nguo ambazo zitakufanya uonekane ni kijana, ni mstaarabu, ni mtanashati, sio msela. Mshike jirani yako mwezi, wewe ni msela au ni mtanashati? Tusiwaige, usivae vitu kwa kuiga. Hakikisha huo na mira. Watu wa mbinguni wana mira zao na desturi, kama ilivyo watu wa Musoma, watu wa Uchagani, watu wa Bukoba, watu wa Lindi, watu wa Mtwara wana mira zao. Kila mtu ana mira, na mbinguni tuna mira zetu. Kwa hiyo mila za mbinguni hatuvai uchi, ndio mila zetu. Mtu akivaa nusu ameachia mwili wake, tunamshangaa. Amen. Unavaa suruali mtoto wa kike, tunakushangaa. Hizi mila sio za watu wa mbinguni. Leo mtu anaendelea kuyasapoti haya, wachungaji hawasemi, hawa wanawakosesha watu. Wameleta watu kwako, askofu, waambie watu kweli. Leo usemi kwa ajili ya kupata sadaka na vihela, iko jehanamu, inatisha. Mchungaji utatoa hesabu, askofu utatoa hesabu, wewe mtume unaodanganya watu utatoa hesabu. Mungu ameleta maelfu kwako, unashindwa kuwaambia maneno ya Mungu ya kwenda mbinguni. Kila siku nawaambia kanyaga mafuta, kula keki, sijui nunua mafuta, sijui nunua ni chumvi. Neno la Mungu aliko lina chumvi na mafuta na mafanikio. Ukisikia maredio hapa Dar es Salaam yote ni barikiwa, uinuliwa, fanya nini, mpaka hata imekuwa kero. Kila nayesimama tainuliwa, tabarikiwa. Mungu amenionyesha kuna vitu saba vinakuja. Baraka hizo. Ukisikia mahubiri huwezi kusikiliza mara mbili, unafunga redio. Amen. Hali ni mbaya, na hao wachungaji wamedanganya watu kwa maelfu, watu wanawafata, na watu hao wanafikiri wanamfuata Mungu wa kweli, kumbe wamedanganyika, kwa sababu hawana sauti nyingine mbadala. Wanaona hayo, wanasikia hayo. Kanani, tusimame, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari, twende kwenye vyombo vya habari. Amen. Kuna watu watabaki. Yesu atachukua walokole walio safi, waliokaa na sheria mwanzo mpaka unaweza kuwa umeiacha katikati, unaweza kuwa umetoka kwenye.